Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kutupa tena hii nafasi kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi, na sisi kwa mioyo ya unyenyekevu na shukrani na kuinama tunaipokea nafasi hii kwa mioyo ya unyenyekevu. Kwa jina la Yesu tunaipokea nafasi hii. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu lililo msingi wa maisha yetu, lililo taa ya njia zetu, neno la Mungu lenye kututoa kwenye maangamizo yetu yote, lililo nuru na uzima, lenye kutusafisha, lenye kutenga giza na nuru, ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kukaribisha sana katika ibada hii. Ninayesema nayo ni Mama Elwa, Jesus is the way. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na mwenye jina, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yupo katikati yetu kwa ajili ya kulithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu na miujiza na uweza zilizojaa kwenye neno lake. Baba Mungu akupe utulivu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Takwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunasema asante kwa kutupa tena nafasi hii kwa ajili ya utukufu wako. Tuende wapi Bwana? Kwako kuna maneno ya uzima. Nasema asante kwa kutuchagua, kwa kuwa wamoja wa kulisikia neno lako la uzima linalotoka kwako, lililojaa uweza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumesimama tena Bwana katika ibada hii kwa Roho wako Mtakatifu tunajimimina kwako Baba, kwa nafasi ulionipa ya utumwa wako, utumishi wako Bwana, kuhani wako, kwa damu yako takatifu Bwana Yesu, tumekombolewa kwa damu yako. Asante Bwana, nimesimama katika nafasi hii kwa ujasiri kabisa nilio nao ndani yako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa Roho wako Mtakatifu mwenye kutuongoza, mwenye kujua ni kitu gani ambacho kanisa lako linahitaji wakati kwa wakati ambao umeukusudia we Bwana. Baba, nimesimama kama kuhani wako, mtumishi wako Bwana, na Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wa maungamo haya Bwana, wa maungamo yetu. Ninaomba rehema zako juu yangu na juu ya kanisa lako lote, watoto wako wa kike na wa kiume, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Wewe uliyesema katika neno lako Mungu Baba ya kwamba unamjua kila mmoja kwa majina. Basi Baba, nakusihi rehema zako juu yangu na kila mmoja, kila mtoto wako akapokee neema na msamaha wa damu yako takatifu. Baba, utusamehe. Tunajua tumekosa, kwa kujua au kwa kutokujua tumekukosea. Kwa dhambi za sirini Baba tunatubu, kwa dhambi zinazoonekana Baba tunatubu. Tunajua jambo moja tu, sisi ni wanadamu, tumepungukiwa na utukufu wako. Tunakuja kwako jinsi tulivyo Baba, tuoshe kwa damu yako. Ni jinsi gani tunaweza kujihesabia haki bila damu yako? Hatuwezi Baba. Basi damu yako Yesu itusafishe, ituoshe, itutakase mioyo yetu, ituandae kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu. Karibu Roho wa Bwana, endelea kusema nasi Baba, endelea kuishikilia madhabahu hii kwa misingi ya neno lako Bwana, maana Baba hakuna atakayeweza kuibomoa misingi hii Baba, kwa kuwa umesimama wewe Kristo uliye neno la uzima. Baba asante, sema nasi tena na tena na tena, hatuchoki kuja mbele zako. Neno lako Bwana likajibu maswali ya watoto wako, likatutoe kwenye maangamizo yetu yote, likaweke uzima ndani yetu, kwa maana neno lako ni uzima. Neno lako Bwana Yesu likateketeze giza lote, likawe moto ulao katika kila pando ambalo kulipanda kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Malaika wa Mungu ninawaalika mkasikie pamoja nasi habari njema za ufalme wa mbinguni, na uwepo wako Bwana Yesu ukashuke, uwepo wako Mungu ukashuke, ukadhihirishe utukufu wako katikati yetu, katika jina la Yesu. Nami naimwagia ibada hii damu ya Yesu kila inapopita, inapita kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu pita, Pita na neno lako Bwana katika jina la Yesu. Pita na utisho wako Bwana, ingia kwenye mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu. Sauti hii Bwana siwe sauti yangu, bali ni sauti yako Yesu, ikasikike, likasikike jina lako na kutukuzwa jina lako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hakuna chochote kile cha giza kitakachokuwa na mamlaka juu ya ibada hii, kwa kuwa nimeifunika kwa damu yako takatifu, kwa kuwa uwepo wako Bwana uko pamoja nasi, kwa kuwa nguvu zako Baba ziko pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako. Ninaamuru kila fikra sasa zipate kukutii wewe Kristo katika jina la Yesu. Nikiangusha kila elimu zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nikiteka kila mawazo, nikiamrisha yamtii Kristo sasa. Kwa unyenyekevu Baba, tuko mbele zako. Roho Mtakatifu, finyanga mioyo yetu katika roho za unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu. Sante Yesu, wema wako watutosha, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina neno fupi kwa ajili yako, ujumbe mfupi ambao Roho Mtakatifu wa Mungu amenituma nipate kukuambia. Na ujumbe huu unalenga watu wote na hasa kanisa la Bwana. Neno la Mungu tunalokwenda kujifunza, somo linasema kwamba hauwezi kuyafahamu mambo ya Mungu, Mungu mwenye enzi, bila Roho wa Mungu kukufunulia. Huwezi kufahamu kitu chochote cha Mungu. Na ninapoongelea Mungu, ndio maana nimesema Mungu mwenye enzi, Mungu aliyeumba mbingu za mbingu, Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hapa siongelei miungu, hapa namuongelea Mungu aliye hai, Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu anayejua mwisho wako kabla ya mwanzo, Mungu aliyekujua kabla mimba yako haijatungwa kwenye tumbo la mama yako. Huyu ndiye Mungu ninayemuongelea sana wakati kama huu, ya kwamba hauwezi ukafahamu mambo yake, huwezi ukafahamu siri zake bila Roho wake Mtakatifu kukufunulia. Huu ni mwendelezo wa somo ambalo tumejifunza ya kwamba usimuache Roho Mtakatifu pembeni, kwa sababu ni wa muhimu sana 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 katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wapendwa, tunaposoma neno la Mungu ambalo ni Biblia, Roho Mtakatifu wa Mungu ameandikwa kwa kuanza na herufi kubwa, yaani ile R ni inaanza na herufi kubwa. Alafu roho zingine zozote, iwe roho za mashetani, iwe roho za wanadamu, roho zingine zozote zimeanza na herufi ndogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatuwezi kuzijua siri za Mungu kama huyu Roho Mtakatifu wa Mungu hatatufunulia. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo utamwacha Roho Mtakatifu wa Mungu pembeni na ukazijua siri za Mungu. Wakorinto wa kwanza, neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nitaanza kusoma. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa. Sema kama ilivyoandikwa. Kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema Mungu Baba ametufunulia sisi kwa Roho. Amen. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ukisoma hili neno utaona pale hizi roho zote zilivyoandikwa ni herufi kubwa, zikimaanisha ni Roho Mtakatifu. Ya kwamba lakini kama ilivyoandikwa, kuna mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu, Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia wanaompenda. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake Mtakatifu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Wapendwa, kuna mambo ya sirini Mungu Baba amewaandalia wampendao. Na ili tupate kuyajua, lazima, sema lazima, lazima Roho Mtakatifu wa Mungu aingie kazini. Lazima Roho Mtakatifu wa Mungu hausike. Amen. Na ndio maana haijalishi una jina la Mkristo, una jina umebeba sijui la dhehebu gani, la kigrupu gani, kama upo sehemu yoyote na mnafundishwa mafundisho ya kupinga habari au karama za Roho Mtakatifu, leo hii ujue upo hatarini sana. Leo hii ujijue kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amekuandalia, lakini wewe mwanadamu unamzuia Mungu kuvifunua kwenye maisha yako, kwa sababu kanuni ya Mungu aliyoweka ili kufunua hizi siri, haya mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye akili zetu, kwenye mioyo yetu, kanuni Mungu aliyoweka kufunua hivi vitu, kufunua siri zake ni kwa Roho wake Mtakatifu. Sasa wewe uko sehemu unajikuta uko kwenye madhabahu, hiyo madhabahu kila wakati inapinga karama za Roho Mtakatifu, inampinga Roho Mtakatifu, inasema hakuna hata kunena kwa lugha, watu wanajifanyisha, yani hakuna uponyaji, hakuna nini. Yani wewe maneno unayoyasikia hayo ni hayo hayo, ni hayo hayo kwenye hiyo madhabahu, kwenye madhabahu wanampinga Roho wa Mungu. Sasa hii inakuzuia wewe kwamba Mungu asifunue kile alichokikusudia kwenye maisha yako, asifunue siri zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa mafundisho hayo hayo ambayo unayapokea, mwisho mnajikuta hata Roho akijifunua kwa wengine, na mambo makubwa yakaanza kudhihirika waziwazi, mambo makubwa yakaanza kuonekana waziwazi, mambo ambayo neno la Mungu liko wazi kabisa nililokusomea linasema ya kwamba, linatuambia kwamba mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Sasa kwa mafundisho yenu ya kumpinga Roho Mtakatifu wa Mungu na karama zake, mnaanza kuona hao watu ambao karama hizi zimefunuliwa na Roho Mtakatifu ndani yao, mnaona kama hao watu wanaigiza. Kwa sababu kwenu mambo haya yamefichwa, kwa sababu mmeikataa kwa neema ya Mungu. Na hii inasikitisha sana. Roho Mtakatifu anasikitika sana. Lakini niko hapa kukwambia ya kwamba maadamu neno hili limekufikia, Mungu anataka akutoe kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu kama unaiamini Biblia na unaamini maandiko ya Biblia, inakuwaje unapinga habari za Roho Mtakatifu? Inakuwaje unapinga? Ukimpinga Roho Mtakatifu ni kwamba unashindana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio maana anaitwa Roho wa Mungu, yani yuko ndani ya Mungu. Na neno la Mungu linasema, mstari wa 11 katika hii Wakorinto, neno la Mungu linasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Sawa. Alafu neno la Mungu linasema, kadhalika vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ulivyo na roho, ndivyo Mungu ana roho ambaye ndiyo Roho Mtakatifu, ambaye ndiyo Roho wa Mungu. Kwa hiyo mtu anapompinga Roho Mtakatifu, anampinga Mungu aliye hai, Mungu aliye mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Narudia tena. Kama vile roho zetu sisi wanadamu zinajua siri zetu za ndani. Kuna mambo unayajua wewe na roho yako, hakuna anayeyajua.
Hata mke wako hayajui, hata mume wako hayajui, hata mtu wa pembeni hayajui, hata rafiki yako hayajui, lakini roho yako wewe mwanadamu inayajua. Na ndivyo neno la Mungu linasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Kadhalika, yani hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayoyafahamu ila roho wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kama vile roho zetu sisi wanadamu zinajua siri zetu za ndani, ndivyo alivyo Roho wa Mungu. Yeye tu ndiye anayejua siri za ndani za Mungu. Kwa hiyo ewe mwanadamu, unapompinga Roho Mtakatifu, kuna vitu vikubwa vya Mungu utavikosa tu. Haijalishi unafunga, haijalishi unaomba, haijalishi uko kwenye dhehebu kubwa, lina jengo kubwa, lina jina kubwa duniani, haijalishi utamsifia mtumishi wako asubuhi mpaka jioni, kama unampinga Roho Mtakatifu, kuna mambo makubwa ya Mungu ambayo Mungu amekukusudia hawezi kuyafunua kwako. Haiwezekani, haiwezi, kwa sababu amesema anayafunua kwa Roho wake Mtakatifu. Na Mungu Baba atusaidie sana, na Mungu akusaidie sana, akutoe katika hicho kifungo katika jina la Yesu. Sikiliza wewe unayejiita Mkristo, una jina la Mkristo, yani manake wewe ni mali ya Kristo, si ndio? Na kwa mapokeo uliyoyapokea umejikuta hauamini habari za Roho Mtakatifu. Leo hii niko hapa kwa neno hili kukwambia ujijue, hata udhaifu wako kama mwanadamu utaubeba mwenyewe. Yani utahangaika na udhaifu wako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna atakaye kusaidia. Unamkataa msaidizi uliyepewa na Mungu. Neno la Mungu linaniambia katika Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Unajikuta kila hatua wewe ni kushindwa tu, kila hatua wewe ni kurudi nyuma tu, kila dhoruba ikija wewe ni kuanguka tu. Huna msaidizi. Kila udhaifu unakukumba, kila udhaifu wa mwanadamu unakukumba. Kwa nini Mungu atupe msaidizi? Na kwa nini aseme katika neno lake kwamba Roho wake Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu? Anajua sisi wanadamu tu wadhaifu. Wapendwa, sisi wanadamu tu wadhaifu. Haijalishi una jina la mtumishi, bado wewe ni mwanadamu, kuna udhaifu tu. Na ndiyo maana Mungu amemwachilia Roho wake Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu wa Mungu ananisaidia udhaifu wangu mimi, na anataka akusaidie udhaifu wako wewe, lakini kila akija kwako humfungulii mlango. Unakutana na mafundisho hakuna. Kunena kwa lugha ni uongo, hakuna karama, haiwezi kuponya, hakuna uponyaji. Atajifunua kwako saa ngapi? Atajifunua kwako saa ngapi? Sasa ujijue ya kwamba unacheleweshwa. Yaani hapo ulipo unapopokea mafundisho unacheleweshwa. Na katika ulimwengu wa roho kila mtu anaishindania nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana hata kwenye ndoto ukiota huko kwenye vita, yani unaona kama watu hawakusaidii, uko mwenyewe. Yani ulimwengu wa roho unaishindania nafsi yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Amen. Unatekwa na wenye nguvu. Sasa kadhalika Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Unapompinga Roho Mtakatifu, amekuletea, amnanituma nikwambie, unavompinga huo udhaifu wako unaubeba mwenyewe, na umejikuta unashindwa, na shetani anazidi kukukandamiza. Unaona kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, amekupa msaidizi. Unajua maana ya msaidizi? Kwa sababu Yesu alisema hivi, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Amen. Huyu atakaa na nyinyi, siwaachi ninyi yatima. Atakaa na nyinyi, atawaongoza, atawafundisha mambo yajayo, atawajulisha. Huyu Roho Mtakatifu anatembea na neno la Mungu kulithibitisha ya kwamba ni la Mungu. Sasa wewe hujui maana ya msaidizi, Msaidizi haingii kazini mpaka umemfungulia nafasi akusaidie. Ndio maana anaitwa msaidizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hajipendekezi, anataka umrecognize, umtambue. Roho Mtakatifu anapenda atambuliwe kanisa, lakini kila ukitaka kumtambua kuna roho inayokupinga, kuna roho inayopingana, na hiyo ndiyo roho ya Ibilisi, hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo, hiyo ndiyo roho ya Shetani. Inapingana na kitu cha Mungu, inapingana na kusudi la Mungu. Kila ukitaka Mungu anataka akusaidie, lakini kila ukitaka Mungu anataka aingie, unakutana na mafundisho mabaya kwamba hakuna Roho Mtakatifu, kwamba hapana sijui hichi na hichi. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nina imani maadamu unaisikia sauti hii na unalisikia neno la Mungu lenye kupasua miamba na milima, mioyo, yenye kugawanya mafuta na mifupa, leo hii unafunguliwa katika jina la Yesu. Sasa pia niko hapa kukwambia ujijue ya kwamba hauna fungu katika watoto wa Mungu, na wala hautakuwa na ujasiri wa kujishuhudia ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Huna ujasiri, huna pa kushikilia. Na nitakupa kwa sababu. Kwa sababu gani? Warumi 8:16 neno la Mungu linatuambia Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yaani wewe kusanyika na wengine kama wewe elfu na maelfu na maelfu, uninyoshee mimi kidole Mama Eli, uniambie ya kwamba mimi sio mtoto wa Mungu, nitakucheka. Nitakucheka asubuhi mpaka jioni, nitakucheka. Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu wa Mungu ananishuhudia pamoja na roho yangu ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na huu ushuhuda ninamshinda nao shetani. Hawezi kuniambia kwamba mimi ni yatima, kwamba sina baba. Inakuwaje kuwaje? Mimi ninaye baba, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimemwamini Kristo, nimezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, nimefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haijalishi kuzimu itakusanyika, itaninyoshea kidole, na wanadamu watakusanyika, watanyoshea kidole kwamba mimi sio mtoto wa Mungu. Niko hapa kukwambia, nitalala, nitaamka, nitakwambia mimi ni mtoto wa Mungu. Na upata wapi huu ujasiri? Katika Warumi 8:14, kwa kuwa katika Warumi 8:16 ndio ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Pamoja na roho yangu anashuhudia, ananiambia ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kupinga hili. Shetani hawezi kupinga, ulimwengu hauwezi kupinga. Sasa wewe unapompinga Roho Mtakatifu unakosa huu ujasiri, unayumbayumba tu, unayumbayumba tu. Unaye baba lakini unaonekana unajiona uko yatima. Na Roho Mtakatifu akusaidie sana. Warumi 8:14 neno la Mungu linaniambia kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa wewe kama huongozi, ukigeuza hili neno, wale wasioongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa nani? Wanakuwa ni wana wa nani? Kama wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Kwa hiyo usipoongozwa na Roho wa Mungu unakuwa ni mwana wa nani? Utamalizia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naendelea. Unisikilize wewe unayejiita Mkristo. Huyu Roho Mtakatifu wa Mungu unayempinga, Bwana Yesu alitufundisha na akatuhakikishia, akasema hivi, hakika ni lazima tumruhusu huyu Roho atuzae mara ya pili ili tuweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, nyinyi Mafarisayo hamtaki kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na wale wanaotaka kuingia mnawazuia kwa mafundisho yenu, mnawazuia. Umekuwa unazuiliwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Unapingana na Roho wa Mungu, unapingana na Roho wa Mungu ambaye yuko kwa kukusaidia wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unisikilize, nakwambia hivi, una jina la Mkristo lakini unampinga Roho Mtakatifu. Wewe unajiita ni wa Kristo, yani ni wa Yesu. Sasa huyu Yesu ambaye wewe unasema ni baba yako, alitufundisha akasema hivi, hakika ni lazima tumruhusu huyu Roho Mtakatifu atuzae mara ya pili ili tuweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa wewe bila kumruhusu Roho Mtakatifu utazaliwaje mara ya pili, mpendwa? Yohana 3 mlango wa 5 mpaka wa 6. Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 asema Bwana Yesu akajibu, amin amin ninakwambia, yani hakika hakika ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. Tunazaliwa kwa mwili, lakini pia tunatakiwa tuzaliwe kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu akaendelea kufafanua, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili, tabia za duniani, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Alafu inatoa sababu, kwa maana kwake huyo mambo ya Roho wa Mungu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Niko hapa kukuambia ya kwamba kwa neema ya Mungu upokee neema hii. Usione mambo ya Roho wa Mungu ni upuuzi. Usione mambo ya Roho wa Mungu ni upuuzi. Neno la Mungu limekuja kukufungua, kukuweka huru. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akusaidie. Ni maombi yangu kwa Bwana, usiwe kwenye fungu la wasioamini, usiwe kwenye fungu wanaompinga Mungu, usiwe kwenye fungu la wasioamini karama ya Mungu, kipawa cha Mungu alichokishusha, garantii ya Mungu. Neno la Mungu linaniambia Roho Mtakatifu ndiye arabuni yetu. Arabuni manake ni garantii. Una garantii gani wewe? Una garantii gani ya kushinda ufalme wa giza, ya kumshinda shetani? Una ushuhuda gani kama Roho Mtakatifu asipokupa ushuhuda ndani yako? Huyu ndiye anayemfunua Kristo maishani mwetu. Neno la Mungu linaniambia ile nguvu iliyomfufua Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo nguvu ambayo inatufufua na sisi, inafufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Wewe kila wakati umechoka, unaona unarudi nyuma, huna ushuhuda. Mpaka kwa kinywa chako unasema Mungu amekuacha. Anasema katika neno lake, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake aliyemzaa? Alafu anajijibu mwenyewe Mungu anasema, wao wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Nimekuchora katika viganja vya mikono yangu na kuta zako ziko kwangu daima. Yaani anapoangalia anakuona wewe daima. Sasa kwa nini unaungana na shetani kukukandamiza? Neno hili likusaidia na kukufungua katika jina la Yesu. Amen. Nitamaliza kukwambia kwamba huyu Roho Mtakatifu, kwa nini wanasema wenye mambo ya asili, binadamu mwenye tabia asili hawezi kumpokea kwa sababu anaona ni upuuzi. Kwa nini? Nani anayeweza kumpokea huyu Roho Mtakatifu? Mimi nitakupa jibu moja tu. Na unampokeaje? Pokeaje?
Nitakupa jibu moja tu, na hili jibu sikupi mimi, bali anakupa Mungu mwenyewe katika neno lake. Yohana, kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37. Nitasoma mpaka wa 39. Nitamaliza na mstari huu. Na mwenye masikio ya kusikia na asikie. Mimi nitakuwa nimenawa mikono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Yohana mlango wa 7 mstari wa 37 mpaka wa 39. Neno la Mungu linasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, siku kuu, Yesu akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Cha kwanza ni kiu. Cha pili, nenda kwa Yesu, sio kwa mtumishi. Nenda kwa Yesu unywe. Amen. Alafu anaendelea kusema, aniaminie mimi, yani amwaminie Yesu, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kisha enda kwa Yesu, muamini. Anakwambia kwa kumwamini yeye, kama vile maandiko yanavyosema, kama vile neno lake linavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Alafu mstari wa 39 unafafanua, unasema ya kwamba na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, yani Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikuwa anaongelea habari za Roho Mtakatifu ambao sisi tutakaomwamini tutampokea. Tutapokea hii mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yetu. Anaongelea, neno la Mungu linasema alikuwa anaongelea habari za Roho Mtakatifu ambao sisi tunaomwamini Yesu tutampokea. Hakuna njia nyingine yoyote ya kumpokea Roho Mtakatifu zaidi ya kupita kwa Yesu. Ni lazima umwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila aliye na kiu, je, una kiu? Anawaangalia wenye kiu. Kila aliye na kiu na aje kwake. Kwa wewe ambaye umekuwa na kiu na Roho Mtakatifu, fungua moyo wako sasa. Fungua moyo wako. Kila aaminie hataaibika milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekupa mfano ya kwamba haijalishi watu wataimba asubuhi mpaka jioni, wanataka uaibike. Kama umesimama katika nafasi Mungu aliyokupa, hakika hautaaibika, kwa maana hakuna aliyemkimbilia akaaibika. Kila aliye na kiu na aende kwake sasa. Je, upo tayari? Kama upo tayari, fungua moyo wako, amini, fungua kinywa chako sasa, omba pamoja na mimi maombi haya. Amen. Kiu, kiu, anaangalia kiu. Unamtamani kiasi gani? Unatamani maji ya uzima kiasi gani? Oh, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya watoto wako hao Bwana. Umesema nao kwa neno lako lililo hai Baba. Umesema nao Bwana. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu yaona kiu. Bwana Yesu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, Na roho yangu yaona kiu, ni kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, mwambie akujaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Anawaangalia wenye kiu sasa. Muamini Yesu, muamini Yesu. Nitarudia tena neno hili. Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Nenda kwa Yesu sasa. Usiniangalie mimi, mwangalie Yesu aliyekufia msalabani. Asema Bwana, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako sasa. Nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimelipokea na kuliamini. Baba, ninatubu dhambi zangu zote nilizofanya mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Ninajua jambo moja tu, nimepungukiwa na utukufu wako. Na kuomba unisamehe, na kuomba unirehemu dhambi zangu na uovu wa wazazi wangu na uovu wa mabibi na mababu zangu. Unisamehe Bwana. Damu yako Yesu ya agano jipya inisafishe sasa, inioshe sasa. Bwana Yesu, ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Leo hii ninakukiri na kukuamini kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kuwa wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa nimeokoka, umeniokoa Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa nimetoka kwenye umauti, nimeingia kwenye uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuwa maana kwa damu yako takatifu jina langu limefutika katika kitabu cha hukumu, na kwa damu yako Yesu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na kwa chapa ya Roho yako Mtakatifu limepigwa muhuri. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Baba, nina kiu, nina kiu, nijaze, nijaze Roho wako Mtakatifu sasa, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu sasa. Yale maji ya uzima uliyoyasema kwa kinywa chako katika neno lako la Yohana 7 ule mstari wa 37 mpaka wa 39, yale maji ya uzima yabubujike sasa ndani yangu. Maji yaliyo hai, maji yaliyo hai yabubujike ndani yangu. Ni Roho wako Mtakatifu. Ninakupokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninakupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Karibu, karibu Bwana Yesu, na ufalme wako na nguvu zako Na Roho wako Mtakatifu kwenye maisha yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kila eneo la maisha yangu. Roho Mtakatifu karibu, karibu ndani yangu, uniongoze, unishauri, macho yako yanitazame siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Nakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako hili Bwana. Baba, umesema hatapotea hata mmoja anayekukimbilia wewe, na wala adui hawezi kumnyang'anya kwenye mikono yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesema ndio kwako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu anayebubujika ndani yao sasa. Mwambie Bwana Yesu asante. Wewe endelea kumshukuru Mungu. Sema asante, asante, asante Yesu. Na wengine watajikuta yule Roho Mtakatifu wa Mungu unazungumza kwa lugha ya mbinguni. Amen. Lugha ya Roho Mtakatifu anakamata kinywa chako sasa. Mwambie Bwana Yesu asante, asante. Baba, asante kwa Roho wako Mtakatifu Bwana. Asante kwa kuwa uliwajua watoto wako Bwana kabla hata hujaumba misingi ya dunia. Nami Bwana Yesu ninawafunika kwa damu yako takatifu. Ninaomba jina lako lo ngome imara likazidi kuwatamia, na ile nguvu yako Bwana Yesu iliyoingia ndani yao, nguvu ya Roho wako Mtakatifu inawafufua sasa. Magonjwa yameachia kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza unaachia wote kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zinaondoka zote kwa jina la Yesu. Umauti wote unaondoka kwenye kila malango kwa jina la Yesu. Malango yao yote ninayamwagia damu yako takatifu, uyatawale wewe sasa Bwana, maana wamekukubali wewe Yesu, wamekubali neno lako, wamemkubali Roho wako Mtakatifu. Baba, ukadhihirishe utukufu wako Bwana. Utukufu wako ukadhihirike kwenye maisha yao usiku na mchana, kwa ajili ya utukufu wako Baba. Asante kwa kuwa umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Roho wa Mungu, asante kwa maana naona unapita kama Mungu moto lao wenye kuteketeza mapando ambayo kuyapanda. Katika jina la Yesu Kristo unapita kama nguvu ya ufufuo yenye kufufua katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu milele. Baba, asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa nguvu zako Baba, hazitapungua mchana wala usiku Bwana, na mahali popote watakapoliitia jina lako Yesu, wokovu wako ukaonekane Baba. Asante kwa maana ndio mwanzo wa watoto wako ndani yako, asipotee hata mmoja, na kuomba Bwana kwa ajili ya utukufu wako, wape kushinda dhambi na majaribu ya yule mwovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majaribu yote wakayashinde Bwana. Imani yako ndani yao Baba ikawe thabiti kwa neno lako takatifu katika jina la Yesu. Asante Yesu, umetenda katika jina la Yesu. Nami naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Naendelea kuikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninafunga roho za visasi, hazitakuwa na mamlaka juu yetu kamwe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukufu ni kwa Bwana Yesu milele. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kwa namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.